Kifua kikuu mipakani imekuwa ama limekuwa ni tatizo kubwa haswa kwa jamii wanaopakana na nchi jirani ya Uganda. Lakini shirika la KANCO limeweka juhudi kuchukua vipimo kwa wakazi wa mipaka huku wakidai kuwa hili litawezekana kupitia kwa ushirikiano wa nchi zote mbili.
Eneo la Korio-Siandet katika mpaka wa Lwakhakha imekuwa ikiripoti visa vya juu vya ugonjwa wa kifua kikuu, suala ambalo shirika lisilo la kiserikali la KANCO limejitwika jukumu la kuwapima na kuhamasisha wakazi kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu.
Unapata mtu maybe kama ana TB, unapata wanashare nyumba moja, na ambapo unashauriwa ya kwamba maybe kama una TB you are supposed to be isolated for about 6 months ndio ufanye nini, ndio uweze kutangamana na watu. Lakini sasa watu hapa hawana nyumba, nyumba bado tunaishi kwa zile nyumba za zamani na hatuna vyumba vya kutosha. Lakini tuna matumaini ya kwamba serikali vile imeweka mkazo kwa mambo na TB, vile wanasema maybe by 2035 at least tusiwe na cases za TB. Hapo tunashukuru.
Kulingana na wenyeji, sababu kuu ya kuwa na visa vya juu vya ugonjwa huu inatokana na kutangamana kwa wakazi kutoka eneo la Uganda na Kenya. Lakini sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuweka mikakati ya kudhibiti vipimo mpakani ili kuzuia maambukizi zaidi.
So we are bordering Uganda, whereby we diagnose a lot of cases from the other side of Uganda. And then when you put these patients on treatment, at times they default. And the contact tracing these clients or defaulter tracing these clients becomes a challenge.
Once in a month, we sit down with the patients and we learn their progress, how they are faring on with the medications, how life is, and we just sit and interact with them. Also, we support the community health volunteers to do contact tracing in the community. This is where, when a patient is bacteriologically confirmed, the community health volunteers go to the households of the patient where they screen the members of the household, both social, school, and at work, and they bring them back to the facility so that they can be initiated on TPT, which is the TB preventive therapy.
Fauka ya shirika la KANCO kuweka juhudi kuchukua vipimo kwa wakazi wa mpakani, wanaohimiza wenyeji kuwa hatua hii itawezekana kupitia ushirikiano wa nchi zote mbili.